You will not believe this. Protests have currently erupted in Kapseret constituency. That is in Oscar Sudi's backyard. And this is shocking because the people of Kapseret are saying that Oscar Sudi is showing no sign of developing Kapseret constituency. Actually, they are complaining that Oscar Sudi has not done any tangible development. Again, the border riders of Kapseret joined in the protest. And they came in with a slogan. You can see it there. No books, no brains, no development. And this begs the question, are the youth fraternity of Kenya finally waking up to the realities? Are the people of Kenya waking up against any form of oppression? Story to watch.
Sudi, you have been all along obsessed with Wamunyoro. Sasa hawa ni watu wako, they are demonstrating in your home. Wanasema wewe lazima ukule one term. Sasa utaambia watu nini? Wanasema uongozi bila elimu ni kitu baya, ni bure, bure kabisa. Wanasema at least we urudi ukafanye standard 1 ama 2 or 3. At least ukuwe na elimu. Ndo at least mkuwe equals. Sudi, hao ni watu wako, wamekukataa. Deal with that. One term is inevitable.
My people, kwa Oscar Sudi kule Kapseret, mumeona hizo protest? Let me tell you, watu wa boda, hayeye, those people are unstoppable. Watu wa Kapseret wanasema no books, no brains, no project. Sudi must go, and they mean it. Wanasiasa waliomba kura wakituahidi yote tatimiza, wana miaka 5 wanarudi na kitambi bila kutimiza, and this is what they give us back. Anyway, watu wa Kapseret, big up yo. This is what we want. Anyway, aluta next. Because kama huwezi fanya kazi unataka watu wako wakuambie nini? Au ni watu wake wana protest and they have the rights. Kenyans.
Wamunyoro, naona umeenda incitement yako ya kawaida. Unasema ati Susan ameomba sijui rais washike nani, sijui Mbarire amesema ameomba rais washike nani. Hapana, hawa ndio walipanga demonstrations. Ukiwa wewe ndio financier ya hiyo mambo yote ilifanyika. So wacha hiyo unasema ati sijui wamepangio kisiasa. Hiyo sio siasa. Baada ya hao ni wewe tunashika. Huwezi ukatoa pesa ya kuharibu mali ya watu kwa sababu ya siasa. Huwezi ukakuwa ukiongea kila siku hate na kuchochea wananchi na kuchoma police station na kutaka kunyang'anya polisi bunduki. Hiyo ni nchi gani hiyo? Haitakuwa hii nchi. So jua baada ya hawa ni wewe unashikwa next. So acha hiyo story unasema hapo kando. Hiyo ujuaji yako hiyo kidogo na ugaidi kidogo hiyo, si wagaidi kukushinda. So hata wewe uko kwa laini ya kushikwa. So ukaa ukijua. Niliona ule mtu wetu ule former president, ule mtu alikuwa amemaliza nchi. Tulipata nchi ikiwa kwa mahututi. Nilikuwa nasikia anaongea maneno ya security, anaongea sijui maneno ya nini, anaongea sijui maneno ya mastima. Mimi nataka niambie former president, tafadhali, mtu akienda retire anakuanga mtu muungwana sana, anakuwa mzee, mtu wa kuonesha watu barabara, mtu wa kwenda engagement ya watoto, mtu wa kwenda maharusi ya mandugu zake na madada zake. Hakuna kitu ulisahau, sisi ndio tulikusupport na tukakupatia uongozi ya miaka 10 na tukasimama na wewe, lakini tu term yako ilikuwa mbaya, na sijui mwenye penye ulikuwa unaongelea hawa watu walikuwa sijui hawakuwa wanajua wewe ndio ulikuwa rais ama wanafikiria. Mimi nataka nikwambie Uhuru Kenyatta, wewe relax, wacha uongozi, wachia huyu ndugu yako aongoze. Ile kitu ninajua inakusumbua kichwa sana ni kama ndoto. Ukiona ile vitu William Ruto anafanya ni ile vitu ilikuwa kwa manifesto yenu zamani, ile mlikuwa mmeanza naye 2030. Lakini wewe ulikuwa muoga, uliogopa maneno ya housing, uliogopa hii maneno yote, kubadilisha maneno ya masomo nini. Sasa inakusumbua kichwa, unaona mwingine anafanya. So nilikuwa nataka niambie wewe Uhuru, wewe relax, tutaki tena tulimana na wewe, tulikulima hatukushinda kura na ukaenda nyumbani kwa mzee.
Hauwezi pata uongozi ingine tena, na hauwezi ukaongoza kwa kona ingine, ushamaliza. Sasa wewe tulia, wacha uone maneno vile inaendeshwa. Unajua wewe ni mtu ya vita. Unajua ile wakati mwingine ulikuwa unataka kuunganisha Wakenya. Unajua ile vitu ulifanya Rift Valley. Ni ile tu tulinyamaza tukasema hata sisi tumekuwa wazee, wewe tulia. Sasa hii maneno unataka tena kurudi kwa siasa, my friend, hauna nafasi na hakuna nafasi ya hii Kenya watu kugongana tena. Na usikuja na mimi naona tena unaelekea maneno ya ukabila bado. Ugonjwa iko hiyo, sijui ni ugonjwa gani hiyo. Watu wa sasa tukwambie wewe tulia, uone vile kazi itafanyika.
You will not believe this. Protests have currently erupted in Kapseret constituency. That is in Oscar Sudi's backyard. And this is shocking because the people of Kapseret are saying that Oscar Sudi is showing no sign of developing Kapseret constituency. Actually, they are complaining that Oscar Sudi has not done any tangible development. Again, the border riders of Kapseret joined in the protest. And they came in with a slogan. You can see it there. No books, no brains, no development. And this begs the question, are the youth fraternity of Kenya finally waking up to the realities? Are the people of Kenya waking up against any form of oppression? Story to watch.